Milio ya rungu, mijeledi na mateke ilikuwa kibwagizo cha usiku wa kwanza wa agizo la kutotoka nje.
Unataka kupigana na askari?
Waliojipata pabaya wakisalia na kumbukumbu chungu. Viboko vikitumika kuwaadhibu waliokuwa barabarani ilipogonga saa 1 usiku.
Na unaangalia nyuma.
Matukio haya sawa na yale ya mshike mshike katika kivuko cha Likoni ambapo mamia ya wananchi walijipata taabani baada ya makabiliano na polisi yakichora taswira ya kutamausha na kuibua malalamiko kote nchini.
We must start with our personal discipline on what we do. We don't need to take excuses and run up and down and try blaming the police for what they have done. Yes, I know it is not right. Yes, I know they were provoked beyond a certain level. But as a service, we would always have said it is regrettable, and we'll always take the appropriate action against individual police officers if they go beyond their excesses.
Chama cha wanasheria nchini LSK kikikemea ukatili wa polisi na kusisitiza adhabu ya kukiuka agizo la kutotoka nje ni faini ya shilingi 1,000 au kifungo cha miezi 3 gerezani na wala sio kuwacharaza wakosaji. LSK ikitangaza kuelekea mahakamani siku ya Jumatatu kuibua maswali ya uhalali wa agizo hilo. Na ingawa tume ya kupiga darubini majukumu ya polisi IPOA inawahimiza Wakenya wote kutii maagizo yaliyotolewa na serikali, imewashinikiza maafisa wa polisi kufuata sheria kikamilifu, huku ikiwakumbusha wale wanaokiuka haki za wananchi wataadhibiwa kibinafsi pamoja na makamanda wa operesheni hii katika maeneo husika.
Wanaweza tekeleza curfew bila kuchapa watu. Virus hii haiwezi kashindwa na rungu na kiboko na tear gas.
Naibu Rais William Ruto akipiga jeki wazo hilo, huku kupitia mtandao wa Twitter akisisitiza sharti Wakenya wote bila ubaguzi watii agizo la kutotoka nje, nao walinda usalama watekeleze majukumu yao kiungwana na bila ukatili. Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua akiitaka serikali kuweka mikakati zaidi kuwapiga jeki Wakenya kiuchumi ili waweze kuikabili hali ngumu inayofungamana na janga la corona na wala sio kuwazidishia madhila kupitia marungu ya polisi.
It is 6 o'clock, 59 minutes and 59 seconds. At that time, call your friend, call your family, call your colleagues, find out whether they are at home.
Yote tisa, waajiri wakitakiwa kuwaachilia wafanyikazi wao mapema ili wasijipate taabani.
I'm appealing to employers. When there is a curfew, you must take time and revise your programs so that you better have people reaching in your office at 7, then they leave at 9, at 3 p.m. so that they reach their homes on time.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.